Kwamba tunaposema utumishi wetu, kuna muda tunatumika, kuna muda tunakosa vitu, kuna muda tunaishiwa vitu, lakini kutokana na utumishi wetu, pale ndipo rehema za Mungu zinapoonekana zinakuja kwenye maisha yetu, na pale ndipo tunapomuona Mungu anatokea kwenye maisha yetu.
Hallelujah.
Unapokuwa umekaa kwenye kiti ni kwamba unamwambia Mungu, Mungu leo mpaka ibada hii inaisha, na hakikisha leo ibada hii ninakwenda kuweka agano na ambalo ni agano la mali. Ninahitaji kuwa tajiri kwenye biashara, tajiri kwenye kufuga, tajiri kwenye elimu, tajiri kwenye kazi, tajiri kwenye kuajiri watu, tajiri kwenye kulipa watu, utajiri kwenye huduma, utajiri kwenye kazi yangu. Yaani kila mali unamwambia Mungu nataka niingie agano. Kwa hiyo sio tu leo unasema kwamba Mungu leo ninaenda kuwa epa, lakini hapo unamwambia Mungu ninaposimama kuwa epa wa kizazi hiki na wa kanisa hili, hapo hapo ninabadilisha kanisa hili kuwa kama kanisa la Wafilipi. Hilo ndio kanisa tunalolihitaji kwa kipindi hichi, na hilo ndio kanisa tunalolitaka kwa muda watumishi wa Mungu wanapitia magumu, tupate watu wanaotakiwa kusimama na sisi kwa nyakati zote.
Amina. Amen. Yes.